Shangama anakuwa mkali, anaondoa njaa mnyumba, anatia chakula.
Amen.
Haleluya! Analeta hapo watoto wanakomala.
Amen.
Fanya hivi useme inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya! Uwezo wake ilikuwa katika kusikia. Ora, neno la Mungu linatuambia imani huja kwa kusikia maneno ya Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Bila neno la Mungu hakuna imani. Bila neno la Mungu hakuna ushujaa. Mtu yeyote asikudanganye. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa sheria, na zile sheria za Mungu zipo katika neno la Mungu. Hata mapepo nao wanatumia Biblia kama vile neno la Mungu wakorofishe sheria. Wanakuja wanakudanganya sawasawa na neno la Mungu, na kama hawakikuwezi tena, wanasoma lile neno la Mungu, wanaenda wanakushitaki kwa Mungu kupitia lile neno la Mungu. Usiwaje aseme shetani anasahau kama ukahaba ni dhambi. Anajua. Anaweza kushawishi unaifanya juu ya krize kidogo, anakufichika kama unataka kufa dandeshu mne jehanamu. Hawezi kuonesha. Lakini sio lishaitimiza, anaenda onesha Mungu ya kwamba njoo huyu. Anaweza kufungulia mlango ya kuiba, so namaliza iba, anaenda kuchongea kwa Mungu, anakutilia blockage. Anablokea kazi zako zote, anablokea ile maakili zote ulikuwa nazo. Na pana wakati mwingine unaweza jiona ulikuwa très intelligent, ulikuwa très souple, hata kama vitu havikamati una bricole na vitu vinaenda, lakini wapi? Pana wakati ulikuwa kanaona uko kiana, unajiangalia mkiona na dada unanyoroka kachorewa, lakini siku na dhati ya mafuta na 59 wapi? Kama uliachana na utukufu wa Mungu, dunia inakutupa, unachuya na shetani anakuchekea na unaangamia. Ndio maana nataka nikwambie Yesu tu ndiyo njia, kweli na uzima wa milele.
Na uzima.
Amwaminie hawezi kupotea na hawezi kuangamia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akasikia habari za Yesu. Yesu akasikia akasema, mumwambie akuje kwangu. Haleluya.
Amen.
Sawa, alimwambia vile, sawa Yesu alisema vile, wale wenye walikuwa wanamnyamazisha wakamwambia, jipe moyo anakuita. Haleluya.
Amen.
Jipe moyo anakuita. Neno hili naliunganisha na Zaburi ya 71, nasema nimekukimbilia e Bwana ili nisiaibike milele.
Isiaibike kamwe.
Zile aibu zote zikaanza kuona mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kushindwa tu, lakini Mungu wetu hajashindwa. Sisi tunaweza kushindwa na mtihani katika hali sana. Nilisema juu ya jibu, utakumbuka ya kwamba neno la Mungu linatuambia jibu lililokosekana kwa mlima wa Moria likaonekana Goligota. Isaka iko nauliza baba yake, kondoa iko wapi kwa ajili ya kafara? Naona na kisu. Baba akakosa majibu, lakini Goligota sisi tunapata majibu yote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Katika Kristo Yesu tunapata majibu yote.
Amen.
Ile vyote vyenye uko unajiuliza uliza, ambia Yesu. Haleluya!
Amen.
Ile yote inatuma unavurugika vurugika, ambia Yesu. Hakuna ingine yenye Mungu aliweka duniani akamleta Yesu mwanawe tu, anamaliza vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ukimpa Yesu maisha na jiretrouver, amemaliza. Anakuja na saga mikoshi yote, hakuna imetaacha.
Ndio.
Anakuja na anaribisha kila fondasio zote na misingi ya shetani, anaimaliza, analeta amani, kwa sababu yeye ni mfalme wa amani.
Amen. Amen.
Haleluya! Analeta furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia Yesu akamuuliza, nikufanyizie nini? Katika hii tamko, nikufanyizie nini? Mungu anataka volonte yako personnel. Volonte niseme kwa Kiswahili, Mungu anataka pia maamuzi yako ionekane wewe peke unaamua, unaenda mlango wa uzima au mlango wa mauti. Unaamua kumfuata Yesu au kama ni kubafumu wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka, na mwimbaji wa nyimbo za wokovu anaimba, Mungu anaita wowote wafike waupokee uzima, atakupa nawe haja ya mbinguni. Wapendwa katika Kristo Yesu, hizi siku haziko tena siku za kuregearegea kiimani, ni kupanda dimension. Tunaamua tunamfuata Yesu mara wote, sisi na watoto zetu, sisi na wake zetu. Tutasema lile neno alilosema Yoshua, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kama ninyi mtasita sita, lakini mie na nyumba yangu mimi naenda.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatuko miongoni mwa wale wasitao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema nataka kuona. Huko hitaji yenye unaweza kuona hitaji za mingi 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 mingi, lakini unaangalia hitaji gani ikifunguka inafungulia zingine zote. Kuona yake tu, cha kwanza akamuona Yesu. Kufumbua macho hivi akamuona aliyemponya, tena mwenye uwezo wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati unaona Yesu, hakuna ingine yenye atafanya, analeta karama za Roho Mtakatifu anakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Analeta upole, analeta furaha, analeta upendo, analeta amani. Bwana Yesu asifiwe. Analeta kiasi, analeta utu wema, anabinkiza mtu mwenye aliokoka kweli kweli. Akose hivi watu wako naokoka vya kubandika bandika, vya kubrikole brikole. Mekama kweli ukakatalia shetani akajikuta kumlango yako, banaandika Yesu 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 Yesu, kusura yako Yesu Yesu, kumgongo yako Yesu, kumikono na miguu, matumbo tumbo, mawazo, Yesu ndiye anatawala. Shetani anakimbia pale pale.
Amen. Amen.
Mungu huingiza Roho Mtakatifu na anaingiza zile karama na tabia nzuri. Hawezi ita mtu aseme ni mtu mwema na hakuwake na Yesu. Utu wema inatokana na Roho Mtakatifu. Kama unataka kuwa mtu wa bie, bana Yesu.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Kama unataka kuwa mtu wa bie, penda neno la Mungu.
Ndio.
Mtu yote piga mapelete neno la Mungu. Kama anasema hapa sasa tulishakawia.
Amen.
Alisema kama tulishakawia, tuache sasa bile, manake ni vya zamani vile vya kusema sema neno ya Mungu muda wa mingi. Twende sasa kumacho, utaleta ngapi? Utaleta uzima. Shangazi yako anagonja kwa hospitali, utaenda kumache ugonjwa takimbia. Aha. Kama adui anakuinda na atakumaliza na 3 jours, mkienda 50 bi utapona. Maisha yetu iko katika mikono ya Mungu. Mungu hawezi jicontredire. Anayeniamini aseme hatapotea. Ina maana kwamba kuna kupotea na kutokupotea.
Amena. Ndio.
Anayeitika Mungu hatapotea, anayemkataa yeye peke alifanya chaguo lake, ende 3 4 5 akaingia katika hali ya kupotea. Mungu atuhurumie. Mimi nashinda Mungu hakuna. Ni mnyumba. Très compliqué. Ambia Yesu. Ambia Yesu. Kama ulimwambia lundi, hayatimia, chunga mardi. Kama hayakujibia mardi, chunga mercredi ngali yake ndio aliumbaka. Haleluya.
Amen.
Kama hakuileta jeudi, ataleta vendredi wala samedi. Anaweza kuwa kuileta hii mwaka na makesho unashuhudia matendo yake makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuona. Sasa aliona Yesu naye akajiona. Sasa aliona Yesu akona lusakoshi lwenye anabeba lushamsumbu akalutupa. Ifo tutupe kila hali zote za dhambi.
Amen, amen, amen.
Tupa hali zote za ulevi, ondoa katika maisha yako.
Ndio.
Sema iko ndio projet hii. Projet ya shetani pima na koma na Yesu Masia. Katalia mbali.
Amen, amen.
Wengine wale wabalewe kule, lakini mie unasema mie na wakia wa Yesu.
Amen.
Najidiscipline na maji niangalie nitatembea hai. Ni vya nguvu utasikia uviweze juu ulishazoea pombe, lakini yupo Roho Mtakatifu atakusaidia. Wagalatia 4:13 inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Yeye atutiaye nguvu.
Chapa makofi na vigelegele.
Amena. Amena.
Tunaweza. Haleluya.
Amen.
Tunaweza tena kuweza bien. Haiko vya kuweza na buregevu, lakini katika Kristo mambo yote yanaenda très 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 rapide. Mekanismu ya Roho Mtakatifu haikawishi. Soyez seulement au courant, ujue neno la Mungu na ulisikie na uliaplike. Ingiza maisha yako, ingiza mvyote. Kristo avume maisha yako, shetani akuache huru.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hatua ya Yesu, wataka nikufanyizie nini? Yesu akampa kupona. Yesu akaleta neno. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, kalituma neno lake likawaponya na taabu zao zote.
Zote.
Kama Mungu anapenda akutendee, hango yake aseme mpaka atume vya mingi, anasemaka tu mbingu. Akisema ndio na ni ndio, hakuna wa kusema hapana. Akisema hapana, hakuna wa kusema ndio. Anatumaka kwanza neno lake. Tena neno lake asema linaponya.
Haiko magonjwa tu, meli inaponya na vingine vyenye havikamati. Linaweza kunyangua mwai pori, linakupatia makao ya ajabu. Linaweza kutosha mwai Sud Kivu, linakubeba Bulaya.
Ndio.
Linakutosha Ulaya, linakubeba Kinshasa.
Ndio.
Linatoka Kinshasa wewe ule Goma.
Ndio.
Lakini kama wewe ni wa Yesu unakuwa nachunga pia na siku ya parapanda kuko ufalme ambao neno lake tena lituambia ndani ya kwamba atakapodhihirika katika utukufu wake tutafanana naye. Haleluya.
Amen.
Ina maana kwamba neno la Mungu njoo vyote mule njoo Yesu anatia vyote. Nataka tumalizie. Mtu mmoja asome kitabu cha Mithali 1:10.
Mithali 1:10. Nasoma katika uwezo wa jina la Yesu.
Amen.
Unasoma Mithali 10, sauti ya Mungu inasema hivi: mwanangu, 1:10, mwanangu,
Mwanangu.
wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Okay, usikie. Pardon mwalimu, usome kidogo. Kama maisha ya mtu, kila mtu anakuwa na rafiki yake. Halo halo. Simuseme halo halo. Unaweza kuwa na warafiki zako paraporo na miaka yako na vile unafanya. Hata mtoto mdogo na unakutana na rafiki yake, ukimtosha kwa hapo unakutana mtoto iko na gombana. Na hata na sisi watu wazima vile. Sasa shetani anaonaka hivi, ukiwa na rafiki mbaya utaharibika pole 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 tu. Watu wengi wana macho kimwili, wanaona vyote, lakini kiroho hawana macho. Wao ni vipofu. Na nani aliyeleta ile upofu katika maisha yao? Shetani bandi akawaharibisha. Unaenda na rafiki yako anakushawishi, unaona hii, sina unaweza tembea hivi, basi unaweza bakia hivi, ukuwe najichunga na aka dada, aka kaka hivi, unaingia hivi, fanya hivi. Aseme mwenye dhambi akikushawishi. Unaweza kushawishi ndio kusema nini? Anakuingiza vyo mwakili mpaka unaitika. Haungeitika wewe unashawishika. Aseme usikubali. Malizia baba.
11 inasema 10 tu, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
10 tu. Okay.
Amena.
Amena.
Amen.
Wachawi wakikushawishi sio ingie mu byabo, katala. Haleluya.
Amen.
Mwizi akikwambia muingie mudosi mubi yake, katala.
Amen.
Wazinifu washerati wakikuja kukuonesha kama wanakupenda, katala katika jina la Yesu na ukimbie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Batu wakuharibisha maisha yako kenye Roho Mtakatifu akuongoze aseme ukatale. Nitafunua kidogo tu maneno karibuni matatu manne hapa. Yeriko, vile nilitangulia kusema, ilikuwa mbali na Yerusalemu, mji wa mkate. Oh, hakuna maisha bila kukula. Eske Mungu anifuata? Manake Mungu analeta chakula na itia humu Yerusalemu. Watu waende bakule kule. Sasa unakutana bengine balitoka kule kwenye chakula iko, banenda banahangaika kule. Ina maana kusema hivi, Yeriko naifananisha na dunia. Dunia ni ufalme ambayo iko mbali na ufalme wa Mungu. Eske Mungu ananielewa? Yesu Kristo anataka tubakie katika ufalme wa Mungu. Mule ndio tupate chakula cha kweli cha kutupatia afya. Sema afya.
Afya.
Kinatupatia kabisa forme na fo yenye tatusaidia mpaka siku tanyakuliwa tuende mbinguni, mpaka malaika wanasema yeye na Yesu ni sawa, wanafananana. Haleluya.
Amen.
Alo alo.
Halo.
Watumishi tuko pamoja? Ina maana kwamba ni neno la Mungu ndio litatutengeneza. Sasa linamaliza kututengeneza, linatusafisha buchafu yote. Buchafu sena toka. Tunabakia tunatafuta kitu kimoja, mtu anatoka mudushe, kunabakia ile ni mafuta. Haleluya. Roho Mtakatifu naye anakuja anatupakala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sana tupakala vya kusamuka navyo vinatoka. Tunafananana na Yesu Kristo. Dunia programu zake inataka tufanye sana dhambi. Dunia inataka wakuzini azini azini bamfilme mpaka aonekane kumtandao. Tuko tunakuwa tunaikala, unakutana wanaleta mama Iko buchi yote mzima na walimfilmia na wakatuma kwa mtandao. Kuko ba makaramusi wenye wako wananawa, iko mdushe kwa nawa, iko ajifilmia sasa atatumia bwana yake. Kumbe kumwe ile likamata kiitupa magrupe, dunia na mvumisha kule nje. Kuko bingine kama tafata Yesu, hata kama tulipata vya dunia, vinaweza kutupatisha chini ya juu. Dunia inapenda kila dhambi unafanya, ipande kule yulu mpaka ujulikane kwamba wewe mlozi maraba tena wapagani wanaanza mjua mkati. Habayaomba Mungu mema naona kama huyu ni mlozi. Kesho wanaanza mchoma pale chini, dunia yote naona. Jinsi wako wanamchoma. Wapendwa katika Kristo Yesu, tusibane mdunia. Sisi ni wenyeji wa ufalme wa mbinguni. Mtu akiuliza mhubiri alikwambia nini hapa, umwambie kwamba seme tubane ufalme wa mbinguni. Haleluya. Sio misio yetu. Dunia haitubembelezi. Pamoja na ile Timayo inaonekana kwamba ilikuwa familia inampenda Bartimayo, lakini haina uwezo wa kumtoshea upofu. Unaweza kumpenda mtoto wako, malaria inaingia ndani, uko naangalia kisiko natetemeka, meukosala iloko mokote, hautafanya kitu. Unaweza kutana mtoto wako anagonjwa anageuka kuwa kilema, wala bwana yako wala wewe peke, familia iko naona inakupenda, me haina uwezo. Kuna familia moja ni ya Yesu Kristo. Haleluya. Tumezaliwa duniani, lakini kuna familia yetu ya mbinguni, Yesu Kristo ndiye anayesaidia kuondoa mtu katika hatari. Tumalize tuseme hivi, upofu wa sasa ni dhambi. Upofu ambao Kristo anatuambia tukimbie ili tusibebe ile mizigo ni dhambi. Ukiangalia ule kipofu alikuwa na nafasi kwenye alikuwa anaikaa, banamwambia bakia pale. Ukiangalia mtu mwenye alisaka ikala mbulevi, anaikala pale na anazoea mwa ile ulevi sana, franka ziko zinaishia pale, magumu iko napata pale, madose za zile zile mpombe iko nazipata pale, shetani anamwangalia pale. Mwingine naye anaikala mugomvi, ndio matendo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaikala naye mbulevi, mwingine anaikala naye mchuki, mwingine anaikala muasherati, mwingine anaikala mubulozi. Banamwikalisha kando ya njia, hapana ndani ya njia. Ndani ina maana kwamba ndani ya njia ni watu ambao wanatembea mpaka wafikie kwenye wanaenda, lakini ye anabana pale, anapofuka. Natafuta nikuulize hivi, habari gani na maisha yako? Bule nani, hali gani inakamata? Una upofu gani? Jamaa yako inashikwa na hali gani ya upofu? Uliachana na Yesu lini? Huwezi kuwa kwenye danganya ungali Mkristo, kumbe zamani upofu ilishaingia macho. Bandi shetani ameakadre, amekutilia na mfuko, bali na kutilia na venye haviwezi kuliwa mule. Nuko naona sasa vile ni eta normal, na Yesu anakaribia kurudi, utarate mbingu na ulikate dunia, utakuwa mgeni wa nani? Tariki ya leo Mungu anakuhitaji. Watu waje kwa Yesu. Tengenezeni maisha. Tuwe na tabia ya kutubu. Tuwe na tabia ya kuacha dhambi. Yesu anataka tutaenda mbinguni tuko tunaona. Hatuendi na tunafunga macho. Tunafungua macho tunamuona Kristo atakapokuja katika mawingu katika utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendwa katika Kristo Yesu. Mama ni kiburi, dada ni shida, kaka ni uzinifu, ni uchawi, ni nini ambayo inakushinda kutengeneza mbele za Mungu? Kule kwenye unabana Yeriko utapigwa kule. Yeriko ni kwa mizigo. Na kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu ndio kuna uzima. Nani wa kwanza nataka pokee uzima? Inua mkono wake leo. Upya tena utengeneze na Yesu upya. Ambia Yesu, niko hapa, siko mtakatifu, wewe wanijua, wanielewa. Nani wa kwanza inua mkono wake? Iko sasa hii habari haina wafanatiki. Kutengeneza, kuongea na Yesu upya, kuchora chora habari za mbinguni na habari za dosie za maisha yetu. Nani wa kwanza? Nani wanasikia kwamba wenda sielezi, wenda nimeregea? Ulikuwa kama mwimbaji hauimbake tena, ukaviacha tu. Njoo kwa Yesu tena akutilie tena nguvu nyingi. Ulikuwa kanaomba Mungu, na ulikuwa kanapata maono mingi, hata ndoto zako ilikuwa ka tik-tak, lakini wapi, hakuna tena hata tena fununu bikakuwa ina maana Yesu anakuhitaji leo. Kama hakuna mtu, nitaomba Mungu na mimi nashukuru. Mungu anaita wote wafike Waupokee uzima, atakupa nawe hazina ya mbingu, ukiitika uheri. Nani wa pili? Nani wa tatu? Nani wa nne? Basi Mungu awabariki na bariki neno lake. Amen. Amen. Tutaita watu wachungaji, tutaomba pamoja kwa ajili ya ndugu, kisha tunaombea ingine hitaji ambayo inabakia. Karibu ndio madhabahuni. Ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache.